Shwari, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Eh bana, mmefanikiwa kuondoka na alama 7 kanda ya Ziwa. Furaha yako ni ipi hasa?
Tulizitaka alama 9, lakini tulizitaka alama 9 na mwanzo tulikwambieni tunahitaji alama 9 na magoli 10, lakini bahati mbaya tumekosa alama 2, lakini tukakosa pia na goli 1 ili tutimize idadi ambayo tuliokuwa tunayataka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumeambulia hizo 7, hatukukosa sana, tulipopakosa ni kidogo.
John Raphael Bocco tena goli lake la pili kanda ya Ziwa. Kipi ambacho unakizungumzia kwa striker huyu?
John Bocco ndo king of Mwanza. Mwanza ukiona alikufa KMC 2 alimpiga yeye, lakini akaja akamfunga na huyu alimpiga Ruvu Shooting hapa 2, akampiga huyu. Yani kila anayokuja akampiga Geita, kila anayokuja hapa Bocco lazima barakote kunyavu. Kwa hiyo ni jambo la faraja kumuona Bocco anatoa adhabu kwenye kanda ya Ziwa.
Eh bana, Henock Inonga tena Varane mara baada ya kuongezwa mkataba wa misimu miwili kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, anarudi tena kambani, ukiachana na mechi ambayo alifunga goli la kusawazisha Kaitaba.
Maneno yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi. Kama unaona waliuposti ule mkono ambayo ukiwa na tattoo.
Tatu, yes.
Waliposti ule mkono ukiwa na tattoo, lakini baadhi ya mashabiki waliokuwa hoya hoya wakaanza kuingia kulopoka lopoka hivi na hivi. Wale walikuwa siku zote kawaida wa ndugu zetu Ngogwe huwa wanajambisha kila siku, jambo letu kesho, alafu kesho haliwi, jambo letu kesho, kesho haliwi. Kwa hiyo viongozi wakasema subiri sasa, kama nyie mnajambisha tufanye hivi. Wakampa miaka mingi, lakini unamuona sasa kazaliwa upya kuliko alivyokuwa mwanzo. Hapa katikati alikuwa anarega, lakini sasa unamuona ndani ya mechi 3 anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo Inonga sasa hivi wajue kabisa bado yupo sana. 2025 ndo wapige hodi. Na siku zote kila mchezaji mzuri anahitaji kuchezea Simba.
Goli la KMC waliposawazisha, makosa yalifanyika wapi hasa mpaka wao kupata mwanya wa kupachika bao la kusawazisha?
Inatokea kwenye mpira, mpira kuna kuaga na mistake ipo, ndio maana ukaitwa mpira. Yaani mpira ukiuangalia mpira unavihesabu vile viraka, ni mchezo wa pamoja. Ye mwenzako acheze na we ucheze. Mchezo wa pamoja vipi? Ni vile viraka ukivihesabu unaviona viko 22. Kwa hiyo hii ya huku 11 huku 11 huku, ndio maana ya mpira. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea mwenzako anakuadhibu. Kama wangekuwa watu hawakosei, huwezi kuadhibiwa. Hata sisi tulivyokuwa tunawapushi wanapokosea ndo tunawaadhibu, ndo umeona hii adhabu kwao.
Unafikiri hiki ndicho ambacho ulikuwa unakitarajia kutoka katika Simba Sports Club siku hii ya leo?
Ni lazima tumekosa magoli mengi, tulihitaji magoli 10 kama nilivyokuambia mechi za kanda ya Ziwa. Tumekosa 10, tumeambulia 9, basi alhamdulillah. Wenzetu Ngogwe kufanya kama hivyo, yani useme tunaenda kanda ya Ziwa, nataka magoli 10, alafu upate 9, hawawezi. Ukiona wamebahatika basi 3, 4 katika mechi zote 3. Kwa hiyo pongezi kwa wanasimba, pongezi kwa wachezaji, wamepambana. Tulichokikosa hatuna budi kushukuru Mungu, lakini tulichokipata pia tunashukuru Mungu.
Neno lako.
Anasema tu niko na Abu Selemani Sako. Huyu ni mfensi wangu mkubwa sana. Hajawahi kuni shabiki wangu. Nadhani mnamuona huyu. Na nyuma kaandika kabisa unavyoona Abu Sako. Yaani huyu hakuwahi kuniona mimi. Ananionaga kwenye mitandao. Leo kaniona amefurahi sana, amekaa na mimi mpaka saa hizi bado. Mzee wake anazunguka huko lakini anakaa anamsubiria huyu anapoachana na mimi saa ngapi. Lakini pia na ndugu yangu kabisa Jose huyu wa Nyakanazi yuko na familia yake. Wote ni marafiki zangu wa damu. Huyu nilikuwa naye Bukoba, amekuja hapa tena Mwanza. Kwa hiyo hii ndio familia ya mpira, kwamba Simba wana Simba kila tunapofika mikoani raha tupu. Kwa hiyo tunafurahi burudani. Kwa hiyo lakini pia nawaambia ndugu zangu, kaka yangu kabisa wa pekee Jabu Hamisi Engineer kutoka Zanzibar, lakini bila kumsahau Maulidi Kigamboni kaka yangu mzee wa bandari, lakini pia nakaa namwangalia ndugu yangu Unyango Suba moja mzee wa Rorya. Kwa hiyo wote mashabiki zangu nafurahi leo tumemaliza, kesho tunaanza safari kurudi Dar es Salaam kwenda kumvaa polisi.
Tukutane mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison.
Asante sana.
Haya, njoo hapa.